Wanakushangaa kila mahali.
Vijana wengi hasa walio chini ya umri wa miaka 35, matarajio yao yamelenga zaidi katika mafanikio ya kiuchumi. Mikoa ya kaskazini mwa Tanzania ambapo vijana kutoka eneo hilo husifika sana kwa kutafuta pesa. Wengi niliopata nafasi ya kuzungumza nao wanayabainisha malengo yao ya mwaka huu katika maeneo mbalimbali, wengi wakiwa na ndoto za kununua ardhi, wengine kujenga nyumba na wengine kujiajiri kwa biashara zao.
Kwanza nitafute kiwanja, maana kwa muda mrefu sana nimekuwa nikitafuta, nikipata, kila nikipata nakuwa nakata tamaa, lakini kwa sasa hivi nimeona umri unaenda, miaka inaenda, kwa hiyo sina budi kujipanga tena upya. Kama nilikosea, nilikuwa labda na starehe ujana, sasa hivi kila kitu nimeamua kupotezea, nimeamua kuwekeza kwenye nguvu za kujiwekezea mimi hapa rasilimali.
Mi malengo yangu ni kumalizia nyumba yangu. Nimejitahidi nyumba nimejenga, ni kuimalizia. Na malengo yangu makubwa ni kuandaa watoto wangu kuhusu na masomo. Hayo ndio malengo makubwa. Mkakati wangu mimi sasa hivi mkubwa ni kutafuta mtaji ambao ni wa kujitosheleza.
Kwanza mi nimeajiriwa, lakini I wish kwa mwaka huu wa 2023 niwe na own biashara yangu apart from kuajiriwa. Ya bado sijajua ni biashara gani, ila ni biashara ya kawaida tu ambayo inaweza ikaniongezea kipato.
Najua sisi bado vijana, nimejaliwa kuwa na mke na sasa hivi malengo yangu ni hata na mimi naishi na familia yangu katika sehemu yangu, yani nyumba yangu. Kwa hiyo sasa hivi nina mpango kwanza nianze ninunue, nipate hata kiwanja, ninunue kiwanja, niendelee na malengo ya kujenga.
Ni kawaida kwa vijana kujiwekea malengo ya kutimiza pindi mwaka unapoanza. Vijana hawa wanaeleza pia kwamba kuna malengo ambayo waliyapanga kuyatimiza kwa mwaka ulioisha wa 2022 lakini hayakutimia. Sababu ambazo zilikwamisha kutimia kwa malengo hayo zinachukuliwa kama darasa la kuvuka kwa malengo yao ya mwaka huu.
Actually kama hilo la biashara lilikuwa la mwaka jana. Kilichonifelisha ni kama hivyo, plan hazikuwa kwa muda ambao ulitakiwa sahihi. Kama sasa hivi nimesema ni biashara, still bado sijafanya decision pia ya kujua ni biashara gani. Of which ni vitu ambavyo huku mwanzoni natakiwa viwe tayari on plan kwamba labda mwezi wa pili au wa tatu ndo tayari iwe na uwe tayari unajua ni biashara gani, bidhaa unapata wapi, wateja ni akina nani, hivyo ndo vitu vya msingi.
Malengo ambayo niliyapanga mwaka jana mengi yalikuwa ni hayo hayo. Unajua kijana nasema kuna changamoto nyingi zinatokea, kama sasa hivi maisha magumu, vitu vinakuwa viko juu, kwa hiyo unakuta malengo hayatimii kwa wakati. Ila kwa mwaka huu nimepanga liwalo na liwe, lazima nitoboe. Nilikuwa labda na starehe kwenda klabu, lakini kwa sasa hivi vitu nikaona havina msingi, umri unaenda.
Mkakati wangu mimi sasa hivi mkubwa ni kutafuta mtaji ambao ni wa kujitosheleza. Maana niliokuwa nao sasa hivi nahisi kama haujajitosheleza vizuri. Mwaka jana kuna kitu likipanga kikafeli. Mwaka jana nilikuwa na duka kubwa tu la kama milioni 9, likaenda likateteleka ikawa likafa, lakini sijakata tamaa mpaka sasa hivi.
Mbali na sababu za kiuchumi, lakini pia malengo mengine kwa vijana ni kuwa na familia, afya bora, pamoja na kutumia taaluma na ujuzi wao kutoa suluhisho kwa matatizo yanayozikabili jamii zao.